Walichokibeba watu wakuu ndio sababu ya vita zao. Musa alikuja duniani kuwakomboa, alizaliwa ili awakomboe nani? Wana Israeli. Angalia, anazaliwa tu, mfalme anaagiza watoto wote wachinjwe, wafe. Kwa nini? Shida ya mfalme sio mtoto, shida alichokibeba mtoto. Mtoto amekuja na ukombozi, mtoto amekuja kuwakomboa watu, mtoto amekuja na majibu ya watu. Na mfalme yeye alitaka watu wasipate majibu, watu waendelee kuwa watumwa. Lakini mtoto aliyezaliwa, nimesikia ya kwamba amekuja ili awaokoe watu. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu alikadhalika amezaliwa ili aweje, aje kuokoa watu. Anazaliwa tu naye Herode anaagiza watoto wauliwe. Ishu sio watoto, ishu alichokibeba huyu mtoto ndio kitu kikubwa. Huyu mtoto amebeba mafanikio ya watu, huyu mtoto amebeba nyumba za watu, huyu mtoto amebeba baraka za watu, huyu mtoto amebeba ufungulifu wa watu, huyu mtoto amebeba funguo na mamlaka, huyu mtoto amebeba maendeleo ya watu, huyu mtoto amebeba huduma za watu. Huyu mtoto sio mtoto wa kawaida. Alichokibeba huyu mtoto sio kawaida.
Amen.
Kwa hiyo hata wewe vita yako ni kwa sababu ya vile ulivyovibeba. Ungejua ulichokibeba, unatakiwa uanze kuona muuliza Mungu, mwanangu, Baba, umenibebesha nini? Kwa sababu mimi ninajua kila mtu kuna kitu amebebeshwa, ila shida yako moja tu, wewe ukienda kwenye maombi unalambalamba, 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 dakika 5 mwenzangu ushamaliza maombi. Mfungo wako eti ni wa siku moja, siku mbili ushamaliza mfungo. Sikia, hautakaa ujue wewe ni nani, hautakaa ujue ulichokibeba. Sikia, watu waliojua wamebeba nini, wakianza kufunga hawajui watafungulia lini. Yaani wanafunga leo, lakini kufungulia haijulikani. Ikitokea siku